Shughuli za uchukuzi zilisitishwa kwa muda kwenye barabara kuu ya Namanga katika eneo la Maili 9, kaunti ya Kajiado, baada ya wakazi wa eneo hilo kuandamana na kufunga barabara wakilalamikia kufanyika kwa uchaguzi wa viongozi wa kundi la malisho la Mailwa bila kuwahusisha wanachama wote.
Kwa saa kadhaa hii ndio ilikuwa hali kwenye barabara kuu ya Namanga, hususan katika mji wa Maili 9. Wakazi waliokuwa na ghadhabu walifunga barabara na kusababisha shughuli za usafiri kukwama kwa muda. Wanasema walichukua hatua hiyo kuonyesha hasira zao baada ya uchaguzi wa kundi la malisho la Mailwa kufanyika bila kuwahusisha.
Wale wamekuja kusimamia hii mashamba ambayo matitle already imetoka na tumeshachukua kama members ambayo wenye shamba, hakuna mmoja akona shamba hapo. Na sisi kama wenye Mailwa, members wa Mailwa Group Ranch, hatutaki hiyo komiti, na hiyo uchaguzi imefanyika juzi, hatutambui.
Wale watu wamechaguliwa watu 10, wanasemekana officials. Hakuna mmoja ako na shamba, waliuza yote. Sasa hao watakuja kuongoza sisi namna gani?
Kwa sababu yeye mwenyewe alikuja kutoka Nairobi na hakushirikiana na ofisi yeyote ya kaunti, na watu wa kaunti hawakuchukua jukumu, tukasema wacha sisi tuje barabarani tusikizwe.
Wakazi hao wanasema licha ya sajili ya wanachama wa kundi hilo la malisho kuwa na watu wasiopungua 1000, kundi moja linalozozania uongozi liliandaa uchaguzi uliohusisha wanachama 40 pekee na kusimamiwa na maafisa wa kutatua migogoro ya ardhi, wakisema hatua hiyo ilikiuka taratibu za uchaguzi wa kundi la malisho.
Sisi members wa Mailwa ni watu 1026 na ile watu wameenda kwa kiwanja ni watu 43, na kulikuwa na wengine ambaye hata ni kitambulisho wako naye na hawako members, watu kama 50. Na hii kazi inafanywa Nairobi, ifanywe kwa uwanja hapa hadharani. Kama ni general meeting tupatiwe mara moja, watu waone mchana kwamba hawana watu.
Ilikuwa iko na kesi ambayo inaendelea huko hapa Mailwa, na yeye iko barua ameandika ya hiyo kesi, na yeye ndiye amefunja ile sheria ambayo amefanya.
Na sasa wanataka Wizara ya Ardhi katika kaunti ya Kajiado kutoa suluhu kuhusu mgogoro huo, wakidai kuna njama ya kunyakuliwa kwa sehemu ya ardhi yao.
Na hiyo uchaguzi yuko na lengo fulani, yuko na lengo ya kuja kunyakua shamba ya wananchi wa Mailwa, yuko na lengo ya kuja kunyang'anya sisi haki yetu.
Na tunahofia kwamba Conservancy inakuja kuchukuliwa sababu walioahidiwa, na hii nchi za mashamba yetu yote zile hatujatoa title zinaenda zote, na uchaguzi imefanywa bila haki.
Tunaomba serikali yetu ya Kajiado County pamoja na gavana wetu Ole Lenku aingilie hii maneno.
Tunaomba serikali isimamie haki na ilete election ambaye ina haki, ndio tupate Mailwa ipate kupata haki yake.
Afisa wa kutatua migogoro ya ardhi ambaye alisimamia uchaguzi huo Steven Mayaka, hata hivyo, amesema kuwa taratibu zote za kisheria zilifuatwa wakati wa uchaguzi huo, akisema wale ambao hawakuridhika wana nafasi ya kuwasilisha malalamishi yao. Maandamano haya yamesababisha shughuli za uchukuzi kwenye barabara kuu ya Namanga kusitishwa kwa muda, wakazi wa eneo hili wakishikilia kuwa wataendelea kuandamana hadi pale suluhu itapatikana kuhusu mzozo wa ardhi kwenye eneo hili. Robert Masai, runinga ya Citizen, Maili 9, kaunti ya Kajiado.